Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Msimu mpya na uanze hata kesho. Ndivyo hivyo ilivyo kwa watu wa Simba na mashabiki wanavyotamani kutokana na kile wanachokiamini usajili babu kubwa uliofanywa na viongozi wao, ikiwa ni pamoja na kushirikiana na mapendekezo ya kocha dhidi ya ripoti yake aliitoa kabla ya kuelekea mapumzikoni kwa Ubelgiji, ambako ameonekana katika picha mbalimbali akiwa na familia yake pamoja na familia ya watu wa karibu kwa ajili ya kuweza kuonyesha na kwa kiasi gani pia mapumziko yanakaribia kumalizika na kuweza kurejea. Anatajwa kwamba huenda akarejea tarehe 10 za mwezi huu na kuweza kwenda kambini tarehe 14. Kati ya wachezaji wanaowapa wazimu Msimbazi ni wakitamani kuona wakifanya vitu vyao dimbani Ibrahim Jimmy Gomba aliyetokea Young Dar es Salaam Africans, Francis Nyambura Kahata kutokea Gor Mahia ya Kenya, Gadiel Michael kutokea Yanga, lakini pia anadaiwa kumalizana na wekundu hao Msimbazi, japo bado hilo halijawekwa hadharani ama wazi sana, lakini tayari kutokana na jezi yake nambari 2 mgongoni kukabidhiwa kwa mchezaji aliyesajiliwa katika timu hiyo ambaye ni beki ambaye jina lake maarufu anatambulika kama Marcelo. Lakini pia imeelezwa Walter Bwalya kutoka Nkana Zambia, naye yupo njiani kutoa Msimbazi kuungana na Godfrey Mwelusimbi kutoka Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini, Deo Kanda kutoka TP Mazembe DR Congo, wa Brazili Taira da Silva, Henrique da Silva na Gerson Fraga pamoja na Sudan Sharaf Al Abrahman. Lakini wapya wengine waliotoa Msimbazi hivi karibuni ni wazawa Beno Kakolanya kutoka Yanga, Kennedy Juma kutoka Singida United, waliungana na waliokuwepo kundini msimu uliopita kama Isa Manula, Jonas Gerard Mkude, Meddie Kagere, MK14, Shomari Kapombe, Rasto Edward Nyoni, John Raphael Bocco, Mohamed Hussein Tshabalala, Clatous Chota Chama, Mwamba Lusaka, Pascal Serge Wawa, Rashid Juma pamoja na wengine wengi. Japo Simba bado haijaanza mazoezi, tayari wapenzi na klabu hiyo wameshaanza kufikiri kikosi chao cha kwanza, lakini uchunguzi uliofanywa na Dream Online TV unaonyesha kuwa kuna majina yaliyopewa nafasi kubwa kuunda kikosi cha kwanza cha Simba ambao wapenzi wa timu hiyo wanaamini watawapa raha hata baadhi yao kusahau majukumu yao ya kuanzia kazi na hata familia yao inayohatarisha hadi ndoa zao. Aliyekuwa mwenyekiti wa Simba Hassan Dalali amesema kuwa kwa kuwa wachezaji kama hao unaanzia wapi kukosa uwanjani? Anauliza, wapo watu watasahau majukumu yao hata ya familia. Kwa Simba hii tutashuhudia ndoa zikivunjika. Wapo watu itabidi watoroke wake zao kuifuata Simba popote itakapokwenda kucheza ili kupata uhondo. Hadi sasa wachezaji wanaopewa nafasi kubwa kuanza katika kikosi cha kwanza cha Simba ni Manula, Kapombe, Welusimbi, Nyoni, Da Silva, Vieira, Chama, Kahata, Jip, Kagere pamoja na Kanda. Juu ya kikosi hicho cha msimu ujao, ofisa mtendaji mkuu wa Simba Clatous Magori amesema kuwa kama tulivyosema, safari hii hatukurupuki katika usajili. Tunachukua wachezaji wa kiwango cha juu watakaotufikisha mbali zaidi pale watakapofika msimu uliopita. Lakini amesema siku chache zijazo wataanza kujiandaa na msimu mpya wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya michuano ya kimataifa pamoja na siku ya Simba Day ambayo itakuwa ni siku kubwa zaidi baada ya kuweza kuwa na wimbo rasmi wa Simba utakaopigwa kunako radio pamoja na television, lakini pia ukipigwa rasmi kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam kwa Mkapa rasmi kwenye Simba Day, na kuanzia hapo utakuwa ukitumika kabla ya mchezo wa Simba wowote ule, itakuwa ukipigwa uwanjani kwa ajili ya kuamsha hari pamoja na mzuka wa mashabiki tu pale ambako wanaelekea katika mchezo mbalimbali katika kuchagiza pamoja na kuongeza morali kwa mashabiki kunako mchezo wote wa Simba wanakicheza. Hii ni desturi ya wenzetu, wamekuwa na wimbo wao maalum. Kwa mfano ukiangalia Liverpool, we never walk alone, lakini pia nyimbo mbalimbali ambazo zimekuwa zikichukua nafasi. Manchester United na kwao na timu zingine mbalimbali huwa na ya kwao na huwa inatumika kuhamasisha na kuimbwa na mashabiki wote wapo uwanjani, na ndio inakuwa ni staili moja ya ushangiliaji tofauti na ulugha lugha wa baadhi ya mashabiki wa Kitanzania. Kutokana na kukosa nyimbo moja hutumia fursa hiyo kila mtu kutamka cha kwake, wengine hutamka hadi matusi. Lakini kuelekea kwenye hili Huenda tukapunguza katika lile wimbi la kukosa namna ya kushangilia. Lakini pia hili lilichukuliwa kwenye timu ya taifa Tanzania, ni ushauri na maoni, huenda ikatengeneza pia morali nyingine ya tofauti. Timu yetu ya taifa na yenyewe iwe na nyimbo moja ya kwake ya kushangilia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inayakiniza na kuweza kutengeneza morali kwa wachezaji pamoja na timu pale ambako wapo uwanjani na kulipambania taifa kunako michezo mbalimbali. Hongera Simba kwa hatua, tunasubiri matokeo baada ya Haji Sunday Manara kukabidhiwa kijiti hichi cha kuhakikisha kwamba Simba inapata nyimbo mpya kwa ajili ya timu yake ya Simba Sports Club. Siku ya Simba Day itazinduliwa rasmi na itakuwa ikiruhusiwa kupigwa kwenye radios pamoja na television kibao. Sisi wenyewe pia tutaichukua na kuicheza hapa kwetu Dream Online TV. Mimi ni Kevin Novat, nikukaribishe kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter kwa jina hilo hilo la Kevin Novat. Endelea kuachia maoni yako kuhusiana na taarifa mbalimbali unaweza kulizipata, lakini pia niseme asante sana Elizabeth John pamoja na mwenzako mkubwa TZ ambayo umeendelea kuacha maoni yako, lakini pia Evarist Kivuyo miongoni mwa wadau wanaendelea kutufuatilia zaidi, Nelson Nyaluzi pamoja na wengine. Nelson Nyaluzi umekuwa mtu karibu zaidi, Gastori Suline miongoni pia mwa wadau wa karibu zaidi, Selemani Ibrahim, Faraja Luvanda na wengine, Bikora Kailori, Ali Said na wengine wengi. Na wewe pia ambao hujasubscribe, karibu uweze kufanya hivyo kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa sehemu ya familia ya Dream Online TV na kupokea taarifa na kupata taarifa kutoka ulimwenguni kote. Acha maoni yako, itakapokuwa nafasi basi nitakuwa nikipitia maoni yako na kuweza kuwa mention tu wale ambao wako karibu na sisi. Mlawa Mangasini miongoni mwa wadau wetu wakubwa pia kupitia hapa Dream Online TV. Wakati mwema kwako wewe unatazama taarifa zingine zote mbalimbali. Endelea kubonyeza alama kengele kama hujafanya hivyo, bonyeza maandishi mekundu yandikwa subscribe chini ya video hii. Baada ya hapo endelea kuwa sehemu kubwa ya familia ya Dream Online TV. We live, we love.